Ataweza kuzitimiza tufikapo mwaka wa 2022. Mtazamaji, na sasa naingia nyanjani kupatana na wanahabari wenzangu ambao tutakuwa tunaangazia hili swala kindani na kuzungumza na wananchi pia watupe taswira kamili ya jinsi ya hali ilivyo huko mashinani kutoka pembe zote za nchi ya Kenya. Lakini kwa sasa basi naelekea katika pwani ya Kenya, kaunti ya Mombasa, ambako na mwenzangu Francis Ontomwa labda atupashe mengi zaidi kuhusiana na hili swala. Ontomwa, kumekuwa na masuala mengi tu akiwemo na sasa wale watu ambao wanapenda sana usafiri wa kuelekea pwani kutoka jijini Nairobi. Sasa tuna reli mpya ya SGR, labda ni mambo mengine yepi wananchi wa kaunti Mombasa wanahisi kwamba serikali ya Jubilee imeweza kufanya na labda ni yepi mengine haijaweza kufanya, na hisia zao ni zipi kuhusiana na mpango wa mwaka 2017 kuelekea hadi mwaka wa 2022?
Shukran sana mwenzangu Wambua, na kwanza natumai kuwa labda wewe pia umepata fursa ya kutumia hiyo SGR ambayo ni reli kutoka Nairobi hadi Mombasa, ambayo pakubwa imeleta wageni wengi katika eneo la pwani, hususan ikiweza kukuza sekta ya utalii hapa katika eneo zima ama ukanda wa pwani. Lakini pakubwa tunaliangazia swala hilo la manifesto ya Jubilee, na ni swala ambalo tutakuwa tukitangamana hapa na wananchi wa Vikwatani. Hii ni eneo la Kisauni, mojawapo ya maeneo bunge 6 ya kaunti ya Mombasa, kusikia hisia zao kuhusiana na ahadi za Jubilee, na ikiwa hata wamepata fursa ya kutangamana na hiyo manifesto yenyewe na kuweza kuielewa. Ni ahadi za Jubilee ambazo zilitolewa nyingi hapa katika ukanda wa pwani, na ni ambazo tutakuwa tukiwahoji wananchi hapa kutueleza ikiwa wanahisi zimetimizwa na ikiwa sasa Jubilee imepewa ridhaa na wananchi kuongoza tena Rais Uhuru Kenyatta ambaye sasa ataapishwa Jumanne ijayo. Nataka kusikia tu wananchi wanaweza kuhakiki uongozi wa Uhuru Kenyatta kwa njia ipi, na kuangalia mbele wanaweza kutarajia yapi kutoka kwa Uhuru Kenyatta ambaye atakuwa ni rais kwa mara ya pili. Lakini pakubwa ni kukukumbusha tu kuwa Kisauni ni mojawapo ya maeneo ya bunge hapa kaunti ya Mombasa, maeneo ambayo yalimpigia kura pakubwa Raila Amolo Odinga ambaye ndio kiongozi wa NASA. Kwa hivyo pakubwa ni eneo ambalo limechukuliwa pakubwa kwa ngome ya NASA, lakini hata hivyo Jubilee nayo haikukosa nafasi hapa, iliweza kujiwakilisha kwa njia ambayo ni spesheli na njia ambayo ni kubwa, na vile vile kupata kura nyingi katika eneo hili. Kwa hivyo moja kwa moja tu tusikize wananchi wa hapa wanasema vipi kuhusiana na swala hilo la kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na vile vile manifesto ya Jubilee. Kwa hivyo moja kwa moja ni walete wananchi wa Vikwatani hapa ambao wamejiunga hapa nami kwa njia ambayo ni kubwa sana. Nianze na mzee wangu hapa ambaye ni mmoja wa walimu wakongwe sana eneo hili. Tuzungumzie kuhusiana na swala la manifesto ya Jubilee. Jubilee imepewa nafasi nyingine tena kuongoza taifa la Kenya. Ahadi walizowapatia Wakenya, kwako unaziangalia kwa njia gani? Wameweza kutimiza ama kuna mapungufu ambayo yameonekana?
Kwanza kabisa mimi naitwa Lennox Mtengo. Mimi ni mkazi wa hapa Vikwatani, lakini ninatoka Kilifi katika Kaloleni. Kusema ule ukweli, mimi ni mkereketwa wa NASA. Mimi ni mkereketwa wa ODM. Na nikiweza kutathmini Jubilee walipopatiwa mamlaka mwaka wa 2013 na sasa, tunaweza tukasema kabisa kwa hakika ahadi walizotupatia mpaka sasa hazijatimizwa. Ahadi ya kwanza walisema ya kwamba kila shule katika nchi yetu itaweza kupata laptop, kila mtoto atapata laptop ambaye atakuwa darasa la kwanza. Lakini mpaka sasa shule nyingi sana hapa Mombasa na Kenya nzima laptop hawajapata. Walisema ufisadi hapa Kenya ambao ulikuwa umekithiri mwaka huo wa 2013, watahakikisha kwamba hakuna ufisadi ili watu waweze kupata kazi, vijana wengi waweze kupata kazi katika makampuni na sehemu mbalimbali, waweze kupata uchumi mzuri. Lakini mpaka sasa tunaona ufisadi hapa Kenya umekithiri. Wengi ambao wana pesa ni wale mabwenyenye, lakini halaiki ya umma hapa Kenya ni wale walalahoi, hawana chochote kabisa, na ufisadi bado ungali unakithiri. Pili, njaa. Njaa ni nyingi sana. Tulivyokuwa matajiri 2013 sivyo ambavyo tuko sasa. Tumezidi kuwa masikini kabisa. Miradi mingi ambayo imeletwa na Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni rais wetu, Nasikitika kusema kwamba ameleta miradi ya hali ya juu ambayo haimfikii yule mwananchi wa kawaida hapa chini.
Tunazungumzia miradi kama gani? Kwa sababu ameleta Standard Gauge Railway ambayo ni reli inatoa watu Nairobi na leta watu Pwani, na wengi wanasema kuwa imekuza utalii wa hapa Mombasa.
Hapo ni kweli kabisa, mradi huo wa Standard Gauge Railway umeletwa, lakini kusema ule ukweli, athari yake ya kiuchumi haitaweza kuonekana moja kwa moja hapa chini. Walileta mradi mwingine kule kunaitwa Kuraya wa kilimo. Mradi huo mpaka sasa miaka 5 imemalizika, hakujaonekana athari yake positively here in Kenya. Angeanza kugusia kilimo cha watu wadogo wadogo.
Asante sana. Wacha tusikize Wakenya wengine vile vile wanasema yapi. Tuzungumze na wewe, tueleze jina lako na tuambie wewe manifesto ya Jubilee unaitizama kwa njia gani? Ni manifesto ambayo imetimia ama ni ahadi ambazo zimewekwa tu katika stakabadhi ama katika nakili tu?
Mimi kwa majina naitwa Daniel Karisa, na kusema kweli Jubilee tunaweza kusema kuna kidogo kidogo amejaribu, lakini kuna mengi ambayo bado wanastahili kufanya, kama swala la ardhi hapa Pwani. Waliahidi kuwa title deeds zitatoka, watu watapata title deeds, lakini ukiangalia kama hii mtaa wetu hapa Vikwatani, hii eneo la Kisauni, ile amekuja mara mbili kutoa title deeds, lakini kwa upande huu hatujaziona kabisa, hatujashughulikiwa. Kwa hivyo ningependa katika hii nafasi yake ambayo amepewa ya pili, kwanza aangalie, manake sisi tumekaa kweli, tumekaa huku muda mrefu, lakini tuko ambayo kama hatuko si kwetu, manake hatuna titles.
Asante sana. Wacha tumsikize mwananchi wa mwisho hapa. Karibu sana ndugu katika KTN, tuko moja kwa moja. Tueleze wewe, manifesto ya Jubilee una matarajio yapi kuhusiana na hiyo na yale ambayo wamewafanya, unaona wametimiza ndoto ambazo walikuahidi?
Kusema ule ukweli, hatujawahi ona experience yoyote yale maendeleo ambayo walikuwa wametuahidi 2013. Tulikuwa very optimistic kwamba watatimiza hizo, lakini in the real sense zile ahadi ambazo wamezitimiza hatujawahi kuziona huku because zinaendea watu wachache na wengi ni wale ambao hawana uwezo na haziwafikii in one way or another. So the common man is still suffering, the common man is still in problem. Vijana bado wanasumbuka na kuhangaika kwa sababu hata nafasi zenyewe za kazi hakuna. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, makampuni tumeona yakifunga milango day after day just because of security na zile distribution of resources actually has been rationalized.
Asante sana, asante sana. Huyo ni mmoja wa wananchi, na ningependa kumleta bwana mmoja hapa ambaye nikimwangalia mavazi amevaa rangi za Jubilee. Tueleze manifesto ya Jubilee, unaona imetimiza yale ambayo ilikuahidi? Tuanze kwa jina lako.
Kuvyangu, kwa majina yangu naitwa Harun Okwendo na ninaona haijatimiza vilivyo kulingana vile walikuwa wamesema. Kuna zingine ambao wametimiza na zingine bado tunatarajia mpaka saa hii hatujaona zikitimizwa. Sasa hatujui hii raundi ya pili ndio watatimiza ama ni imeenda hivyo, ndio hatuelewi. Sasa bado tunaweka macho tunaangalia.
Una imani kuwa labda wataweza kukosoa yale ambayo waliyafanya wayafanye vyema, na wewe unaonekana kuwa unawaunga mkono kwa pakubwa. Tueleze, una imani na Rais Uhuru Kenyatta kwa ridhaa ya pili?
Niko 50-50 kwa sababu mpaka aingie kwanza tuone vile atakavyoanza ndio tutakuwa na imani hata sisi wenye, maana yake tuko 50-50.
Asante sana. Mzee yuko 50-50 akingojea kuona hali itakuwa vipi. Kwa hivyo tu ni maoni ya wakazi wa hapa Vikwatani wakielezea hisia zao kuhusiana na manifesto hiyo ya Jubilee na kuhusiana na kwenda mbele, wana matarajio yapi kwa serikali ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta.